Karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja. Asante. Bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa YouTube channel yetu ya BongoMedia1? Karibu tena hapa BongoMedia1 kwa update mbalimbali ambazo zinahusiana na entertainment, sports, well as gospel. Bana, by the way, msanii Alikiba aka King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava kutokea kwenye ardhi hii ya plus 255. Bana, siku ya leo ameshare video clip hii ambayo unaiona right now kwenye screen yako kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers takriban milioni 5.1, ikimuonesha akiwa visiwani Zanzibar, kisha kuambatanisha na caption inayosomeka mara zote nikija Zanzibar, hasa Stone Town, Hotel Verde Zanzibar ndipo ninapofikia na ukarimu wao ni wa hali ya juu. Bana, kutokana na hili la msanii Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava kuwa visiwani Zanzibar, mashabiki wa King Kiba wamehusisha huenda msanii Alikiba yuko location kwa ajili ya uandaji wa kazi yake mpya ambayo ataenda kuiachia muda wowote. Na hoteli hii ya Verde Zanzibar ni moja ya hoteli ya kifahari na gharama sana, na msanii Alikiba amekuwa akifikia katika hoteli hii mara kwa mara pindi tu anapokuwa visiwani Zanzibar. Sasa katika mitandao ya kijamii bana, kumezuka sitofahamu hapa na pale kutoka kwa mashabiki wa mtu mzima Alikiba na mwanadada HamisaMobeto, na hii ni baada ya mwanadada HamisaMobeto kushare video clip kupitia Insta story yake ikimuonesha na pia akiwa visiwani Zanzibar katika hoteli hiyo ambayo mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava ndio aliyofikia, au sio? Na hapo ndo mambo yakaanza kuzuka kutoka kwa mashabiki pande zote mbili pamoja na peji za udaku za hapa na pale wakijiuliza kwa nini mtu mzima Alikiba na mwanadada HamisaMobeto wamefikia hoteli moja visiwani Zanzibar. Wengine wakijiuliza kama kuna project yoyote wanaofanya kati ya mtu mzima Alikiba na mwanadada HamisaMobeto, au kuna kitu gani ambacho kinachoendelea katikati yao. Mpaka sasa bana haijafahamika HamisaMobeto kilichompeleka kule visiwani Zanzibar ni nini, lakini pia mtu mzima King Kiba ambaye ni King of Bongo Flava haijafahamika kwamba kwa nini yuko pale na kwa nini HamisaMobeto yuko pale. Ngoja tusome maoni ya mashabiki wawili watatu waliokomenti kwenye mtandao wa Instagram kuhusiana na mchongo huyu. Ujamaa anakwenda kwa jina la Juma Isa, yeye anasema mtu mzima King Kiba msalimie Hamisa Mobeto. Bana, huyu anakwenda kwa jina la John Isa, yeye anasema bana kwa nini King Kiba unaonekana mahali hapo ukiwa na mwanadada HamisaMobeto? Nini kinachoendelea katikati yenu, ni wapenzi ama vipi? Huyu mwamba amemuuliza King Kiba kwa nini upo hapo na mwanadada HamisaMobeto ukionekana location moja, hoteli moja, kuna nini kinachoendelea katikati yenu? Bana, maoni ni mengi sana, lakini mimi nimeona sio vema kwa kusomea maoni haya mawili ambayo tayari nimekusomea hapo awali. Niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network, I mean Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1 on social network. Na cha muhimu usisahau kubonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, lakini pia kugusa alama ya kengele itakayotokea. Utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutokea hapa Bongo Media 1. Bye bye, see you next time. Yes, karibu tena katika chaneli yetu ya BongoMedia1. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayokuja.